Amin. Qala Allahu tabaraka wa taala, innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilat almu'minat lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum adhabun adhim yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ayuha nnasi ibadallah, katika maafa miongoni mwa maafa ya jamii leo ni kule watu kuzitumia neema walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika viungo vyao katika namna ambayo isiyochunga utaratibu na mipaka tuliyopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na katika viungo ambavyo kwa maelezo ya wanachuoni itakuwa ndo sababu kubwa ya kumtia mtu katika makosa na kumtumbukiza motoni ni kiungo cha ulimi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kakitolea dhamana kwa yule atakayekihifadhi kiungo hicho. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yadhmanu li ma baina lahyaihi wa rijlaihi adhmanu lahu aljanna, yoyote ambaye ataniwekea dhamana kuhifadhi kile kilichokuwepo baina ya midomo yake miwili, akikusudia ulimi, na miguu yake miwili akikusudia utupu, huyo namkalia dhamana katika swala zima la yeye kwenda peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa dhamana ya kumdhamini mtu kwenda peponi endapo tu mtu naye atatoa dhamana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika suala zima la kuhifadhi ulimi wake, bali kuhifadhi utupu wake, lakini cha mwanzo kikatajwa ulimi. Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza ndani ya Qur'an katika wale ambao wanawarembelea makosa watu wema, wanawake wenye kujihifadhi, bali hata wanaume, wakaanza kuwatolea maneno na kuwasambazia kwa watu mambo ambayo kwa namna moja au nyingine waliokuwa hawana au wanayo, lakini hawakustahiki kuyasema. Allah subhanahu wa ta'ala akaahidi kwa watu wenye tabia hiyo ni katika wale watu ambao watakuwa ni wenye kulaaniwa katika dunia na akhera, na wao ndo katika watakaokuwa na adhabu kubwa. Innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilat, haka wale ambao wanawarembelea makosa wale waumini wa kike walioghafilika na madhambi, hawana habari nayo, hawayafanyi. Leo mtu akazungumza tu katika jambo la kirahisi rahisi tu, usione mashughi na manikabu hao ndio wazinifu wakubwa hao, kisa kapita mtu kavaa hijabu pale, yeye ni mwenye kujihifadhi, yeye ni mwenye kumcha Mola wake, yeye kakaa maskani ikamtoka tu. Usiwaone wanavaa mashungi wao, wazinifu wenyewe ndo wao, washenzi hao. Tena pengine na vidole kumuoneshea, akiona ni jambo la mazungumzo tu, kumbe tayari aya hii inamuhusu na mengine mfano wa hayo. Leo imekuwa watu wanayachukua mambo katika mitandao baada ya kuwa vimeboreka vyombo vya mawasiliano, anachukua habari kutoka katika mtandao, anaichukua ile habari anaanza kuisambaza, hali ya kuwa hajui habari hiyo ukweli wake uko vipi, hajui chimbuko la habari hiyo iko vipi. Yeye anaisambaza vile anavyojua mwenyewe tu, anasahau maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha ladhina amanu, wale ambao wanapenda kueneza yale machafu kwa wale walioamini. Kasikia tu habari za mawio, bwana fulani kule Mbuzini kawabaka wanafunzi wake watano, mwalimu wa chuoni anabeba hilo bango na yeye mwalimu wa chuoni kabaka, kwenye mitandao anarusha, anaeneza. Kumbe ukienda huko chuini kwenyewe katika eneo la tukio, hao wakazi wa chuini mathalan wanakuambia, ustazi ni mtu mzuri tu bwana, isipokuwa kakorofishana na bwana mbunge, kakorofishana na bwana sheha, kuna itikadi zao tu za kisiasa. Leo watu wamechukua mtu na kazi yake akaingia katika habari za mawio akaieneza hiyo habari, na wewe mwenzangu na mimi ukaichukua kwa sababu tu umesikia kwenye habari za mawio. Cha ajabu zaidi, leo imekuwa mpaka katika members ya Ijumaa, eti mtu anatoa hutuba ya Ijumaa kupitia habari zilizotoka katika mawio, anakwenda kuwalaani watu kupitia habari alizozisikia kwenye mawio bila ya kutafuta utaratibu wa utafiti kwanza. Fahamuni ayuha nas, sisi zinatujia habari nyingi mno, lakini kabla ya kusimama hapa kuzizungumza lazima tuzifuatilie, kwa sababu hii ni sehemu nyingine.
Hapa unaizungumzia dini, halikadhalika na huko mitaani pia, ila hapa ni zaidi. Ukisimama hapa, hilo jambo la dini mpaka ulithibitishe kwanza, ujue mwanachuoni huyu kapita vipi, mwanachuoni yule kapita vipi, kauli yenye nguvu ni ipi, ujiridhishe wewe, kisha ndo usimame hapa kuwaambia watu. Seuze masala hayo ya kidunia unayoyachukua ukayaleta katika dini, ukabeba bendera, utafikiri swala linatokezea na wewe upo, wala hulijui asili yake ni nini. Na ndo Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza watu ndani ya Qur'ani kujibebea tu mambo. Allah akasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usije ukayaendea na kuyachukua tu yale ambayo huna elimu nayo, huna uthibitisho nayo, huyajui. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Masikio hayo, macho hayo, nyoyo hizo, kila moja kati ya hivyo kutokana na yeye mtu vitakuwa ni vyenye kwenda kuulizwa. Umekaa unazungumza tu mambo baada ya kuyasikia. Kwani hizo habari za mawio zimetoa habari ngapi za uongo? Zimetoa habari ngapi zilizokuwa hazina uthibitisho? Tuulizeni sisi tunayoyafuatilia mambo tukayajua, tuna ushahidi kamili juu ya matukio mengine yanayotoka kwamba sio ya sawa. We unachukua unabeba, mwingine anachukua anakuja mpaka katika membari ya dini anazungumza vitu hivyo kama vile alivyosikia. Kwani hawakuja hapa msikitini? Nimekaa pale kwenye nguzo katika kipindi ambacho kuna madrasa humu ndani imeondoka, wakaja waandishi wa habari hapa kutaka habari kutokana na yale walioyasikia huko nje, kwamba msikiti huu hauna hata jeneza, maiti hawaswaliwi hapa, msikiti huu kadha wa kadha wa kadha, maneno tele. Nikawaweka kitako pale, nikawaelekeza hayo sio sahihi, twendeni nyuma, jeneza lile pale, hayo sio sawa, twendeni huku hivi hivi, nikawaelekeza wakatosheka pale. Lakini habari ilikuja kutoka vipi? Habari ikatoka katika namna walivyoiandaa wao tayari, na picha naoneshwa katika TV kabisa, naoneshwa hivi, alafu sauti yangu imezibwa, mtangazaji anasema yeye imamu wa msikiti huo kakiri kwamba kuna watu wamefukuzwa baada ya kuja mdhamini. Mimi ndo nilivyokiri hivyo. Hao ndo waandishi wa habari. Sasa hilo limenikuta mimi na mwengine na mwengine na mwengine. We chukua tu kila unalolisikia lisambaze, walaani wenye kuwalaani, sahau fadhila wewe, chukua kila unalolisikia unarembea, unarembea, unarembea. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam naye na maneno yake akasema, kafa bil mar'i kadhiban, yatosha kwa mtu kuhukumiwa kwamba yeye ni muongo, aitwe muongo, jiongo kweli kweli, an yuhaditha bikulli ma samia, kwa kuhadithia tu kila anachokisikia. Nasikia bwana hivi na hivi na hivi, ayule bwana ashawahi kuniambia hivi, yule hivi, ukalibeba na wewe tena umekuwa kama mjumbe au wakala. Kafa bil mar'i kadhiban, inatosha mtu kuhukumiwa kwamba huyu ni muongo kweli kweli. An yuhaditha bikulli ma samia, kwa kuhadithia tu katika kila anachokisikia. Nasalullah alafiyata wassalama.